Msambatavangu, Mheshimiwa Boniface Butondo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nitaanza na swala la TAZARA. Mheshimiwa Naibu Spika, toka waasisi wa nchi yetu na nchi ya Zambia waunde hii TAZARA ni zaidi ya miaka 46 sasa, na waliunda kwa sheria namba 23 ya mwaka 1975. Mheshimiwa Naibu Spika, TAZARA imekuwa na matatizo ya kifedha kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, imeshindwa hata wakati mwingine kutoa mishahara na kwa wanaostaafu kwa wakati. Ninaiomba serikali iweze kuwekeza fedha zake kwa watu wa TAZARA ili iweze kujiendeza. Tunajua kabisa TAZARA, na kama ulivyosema hapo awali, inasaidia nyanda za juu kusini ambao sisi ndio tunaozalisha mali nyingi na hasa chakula katika taifa hili. Sasa tukiwekeza kwenye reli hii itasaidia sana upatikanaji wa chakula hata kwa Dar es Salaam na kwenda huko huko Zambia ambako tunapeleka. Kwa hiyo mimi ninatoa shauri Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa tunajua kabisa barabara zetu zinaharibika kwa sababu ya shaba inayobeba toka Zambia kuja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa iwekwe sheria kama ikibidi, watu wa Zambia wapitishe shaba hiyo kwa kutumia reli hii ili reli hii iweze kupata fedha. Lakini si tu hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, watu wetu wenzetu wa TAZARA ya Zambia wameacha na kuweka nguvu zaidi kwenye reli hii, wametuachia sisi wenyewe. Hivyo basi tunaomba tuisaidie reli hii iweze kufanikiwa na hasa kupata fedha ya kulipa mishahara na kujiendesha mpaka hapo itakaposimama yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua TAZARA ina majengo katika stesheni zote, ina majengo pale TAZARA makao makuu, lakini bado wanashindwa hata kuweza kuitengeneza. Tunahitaji tuipatie fedha zaidi. Kama tuna miradi mipya SGR tumeanzisha, tunaweza tukawekeza katika TAZARA nayo ikaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie TANROADS. TANROADS kwenye ripoti ya CAG, CAG amesema TANROADS ilishindwa kutoza tozo ambayo ilikuwa ni zaidi ya bilioni 5 kwa watu wa Sanzali, ambayo ilikuwa ni barabara ya kilomita 50. Sasa hili ni tatizo Mheshimiwa Naibu Spika. Kama tunashindwa kufanya tozo, tunawezaje kupata mapato kama taifa? Kwa hiyo mimi ninawakumbusha watu wa TANROADS kuwa makini kusimamia shughuli ambazo tunawapatia. Lakini daraja lile la Jangwani bado mpaka leo hii wanasema kwamba wanaendelea kuangalia upembuzi yakinifu na mambo kama hayo. Tunaomba wafanye haraka ili Jangwani isiendelee kuzama na watu waendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna shida ya pesa ya maendeleo. Tunapitisha sisi kama bunge, tunasema tunatoa fedha hizi, lakini mwisho wa siku bado fedha hizo haziende kwenye wizara husika. Leo hii kwenye kamati imetoa maoni pale kwamba zaidi miezi minne imebaki fedha ziwe zimeisha, lakini bado hawajaletewa fedha zote. Tumeona zingine ni 30%, zingine 50%. Hatuwezi kufanikiwa kama hatutoi fedha na maendeleo yakaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba ujenzi wa viwanja vya ndege vile vya kimkakati. Kwa mfano viwanja vya ndege vya Songwe, Moshi, Manyara na Iringa, hivi vimewekwa kwa ajili ya utalii, lakini bado havijaanza kuwekewa mkazo wa kujengewa pale. Na tukija kwenye Songwe uwanja wa ndege, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo taa zipo. Kwa hiyo ndege haiwezi kuondoka usiku. Kwa hiyo tunaomba waziweke hizo taa, maana ni muda mrefu tukiwa tukilizungumzia swala hilo Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, madeni ya wananchi ambao wamepisha ujenzi wa viwanja vya ndege tunaomba walipwe kwa wakati. Tunaomba tafadhali, kwa sababu wananchi wanajitolea kwa ajili ya kuweza kusaidia maendeleo ya nchi. Lakini pia barabara za mikoa zinazounganisha vipande na vipaumbele kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Kwa mfano Kyela kuna barabara ambayo inaunganisha Kyela na Ileje. Ile ni barabara muhimu sana. Tunafahamu Ileje kwa kupitia Mbeya ni mbali, lakini wakijenga ile barabara ya Ileje kuelekea Kyela itatusaidia sana kufanya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, bado ninajua kwamba kuna shida ya vibali TRA. Pale barabara zinapojengwa, TRA wamekuwa wakichelewa kutoa ule msamaha kodi, na hiyo kupelekea barabara zinapojengwa zinakuwa zinachelewa na kuleta deni kwenye serikali yetu. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika waweze kusimamia hilo. Baada ya kusema haya Mheshimiwa, ninaomba niishie hapo na huo ndio mchango wangu. Asanteni.
Asante sana.